Ukiangalia hata aina magoli wamekuja kwa high pressure, wamefanya high pressure kweli, wametuwini, wameweza kupata goli mbili mpaka tatu kipindi cha kwanza, unaona, lakini ndio hivyo mpira, sio wametuwini, wametushinda, basi mpira ulivyo, tunajipanga kwa michezo mingine.
Ulikuwepo katika eneo lako la ulinzi na wakati upo kabla hujatoka Mayele alienda kufunga. Mlitengeneza staili gani ya kukaba kuhakikisha kwamba mshambuliaji hatari katika kikosi cha Young Africans Fiston Mayele asiende kuadhibu, na mkakosea wapi mpaka akawadhibu?
Sisi tumekuja kucheza na Yanga, hatujaja na kuconcede goal, haijalishi tumeconcede goal amefunga nani, lakini sisi tumekuja kucheza na Yanga. Yoyote aliyepata nafasi ameweza kufunga, na sisi hatujaja kumkaba Mayele wala hatujaja kwa, tumekuja kutafuta alama tatu kama Mbeya Kwanza, na hatujaja kwa ajili ya mtu, tumekuja kushindana na Yanga, lakini leo wamekuwa wazuri sana leo kwenye mchezo huu na wameweza kupata magoli hayo manne na wameweza kuwin game.
Kama mwanamichezo, kama mtu ambaye unafuatilia mpira, Yanga wapo katika tebo ya juu kweli kweli, unaiona Yanga ikitoa ubingwa msimu huu?
Kwa kweli siwezi kusema Yanga anaweza kuwa mabingwa, lakini ndo jinsi game ilivyo au msimamo ulivyo wa msimu huu mpaka sasa hivi wao wako juu kwa alama nyingi. Kwa hiyo wanaweza wakawa mabingwa, labda wakiteleza wanaweza wasio mabingwa, ila kwa sababu ni ligi tunafika mpaka mwisho, atakayekuwa bingwa hadi mechi ya mwisho, atakayekuwa anaongoza hadi mechi ya mwisho ndiye atakuwa bingwa.
Mpira yoyote ambayo ilikuwa inapitia katikati ilikuwa inaenda nje, walikuwa wanapigia pasi nje. Kwa hiyo tulikuja tulijisahau, pasi zikaanza kuingia katikati, ikasababisha mpaka tukafungwa magoli.
Nafasi mliopo hivi sasa katika msimamo wa ligi ni mbaya mno, mnajiona mkisalia katika ligi ama championship mnaelekea?
Bado nafasi ipo, maana kuna nafasi ya playoffs. Sisi wenyewe tukishinda tu mechi nne tutatoka kule sehemu tulipo, japo tumepoteza hii, lakini mechi nne tukishinda tu zote hizo nne tunakuwa juu.
Na mmejipangaje kuelekea mechi hizo?
Matumaini hayo ya matumaini ya kushinda hizo mechi nne yapo?
Yapo sana, yapo sana, maana kuna timu zingine ambazo zimebaki, uwezo wao na wakwetu upo tu sawa.